Life Fitness.
I am well, and I'm quite happy to be in Tanzania again for the third time. So I'm here to box Fadhili Majiha. I saw he's the favorite one here and he's talking too much. So it's better to talk less, just like me, and perform more inside the ring. Because like I've been fighting with many boxers who are arrogant, just Fadhili Majiha. So I'm ready for him. I'm ready for him. Tomorrow is going to be a great fight, for sure. No, it's like Tanzanian boxers, many of them, they like to fight with the heart and with strength, you see, that how big they are or how bold they are. So most of the time, the strength is not making you a boxer, it's making you a fighter. So what I've learned from the old masters of boxing is to fight with the mind, speed, mind, speed, technique. Not to come with power and fight with power, because like you'll make too much mistakes. Immediately you make a mistake, you get punished. Oh, Tony Rashid out there, come and see the fight tomorrow. You'll be the judge of it, and it will be different from my fight and yours. So come and see and support, brother. We are more than welcome. Tomorrow is a win-win. Noma kanjani is a win-win.
You know Fadhili Majiha?
I know him, I know him.
You know now long time.
I have been watching him as a mtoto grow up. So I know him.
Hawa vijana wamefanya kitu kikubwa kuleta pambano kubwa, lakini pia kamisheni inajitahidi, inafanya kazi zake vizuri kuregulate, na ninawaelekeza tena kupitia forum hii kwamba wasimamie kwa weledi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unakuja juu sana kwa sasa, na sisi hatuangalii tu kama burudani, sisi tunaangalia zaidi ajira, kwa sababu vijana wanapopigana wanapata kidogo kinawakimu kwenye maisha, kinawasaidia kusaidia kusukuma maisha na kuangalia jamii inayowazunguka kwa namna gani wananufaika. Kwa hiyo kwetu sisi sasa hivi tafsiri yetu michezo ni zaidi ya ajira na pia kuwapa watu burudani. Kwa mimi nawapongeza na ninashukuru kwamba yale ambayo serikali inasema tuyatekeleze yanasimamiwa vizuri na wenzetu wanaotuunga mkono kama wadau wako na sisi, wakiwemo sponsors, promoters pamoja na kamisheni. Wito wangu kwa Watanzania, tuichukulie hii tasnia kama tasnia rasmi na ni tasnia adhimu, kwamba unaajiriwa kupitia kipaji chako, yani sio mpaka usubiri mtu akufanyie interview, ni wewe tu na nguvu zako na mazoezi yako na discipline yako.
54 kwa 54 hiyo. Ipo pambano hiyo
Tuwaruhusu watoto wetu kucheza, tukiamini kwamba lile tatizo la ukosefu wa ajira litaondoka kupitia kwenye forum kama hizi.
kwa ajili ya kesho.
Na nachelea kuwatamka moja kwa moja, lakini wengi wanatamani kuja kwa sababu huwezi kujua dharura ya kesho, lakini wengi watakuja na wanataka kuja kumuona kijana akifanya mambo yake makubwa.
Safi kabisa. Yeah. Good one.
Na sio peke yake, unaona tuna vijana wengi international fight, hata Ibrahim Class anacheza kesho. Kwa hiyo watakuwepo watu wa kutoa support kwa vijana, ndo kazi tuliotumwa kufanya sisi.
WBC kwa mara ya kwanza Tanzania, ipi fahari yenu kama serikali, na ukizingatia wadau kama hawa wa boxing wanajitokeza na kuleta mikanda mikubwa kama hii Tanzania?
Fahari ni kubwa kweli kweli, kwa sababu ni mkanda mkubwa na ndo unakuja kwa mara ya kwanza. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumegrow, kwamba ukiwa una mambo yako ya ubabaishaji na mambo ambayo hakuna mapenzi, hakuna watu hawana ushabiki, huwezi kupata brand kubwa kama hizo zikaja hapa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kikubwa na tunawashukuru kwamba wameona kwamba sisi pia tunaweza tukapiganisha huo mkanda hapa, na tena tunasema kwamba tutabaki nao. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hili ni jambo kubwa na tunaona kwamba tunajipima kwamba tumekua, tunaendelea kukua, tunajulikana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.